And going straight into our second topic, tumebeba watu wengine, fresh new crowd. Now we're talking about money and if it influences the choices we make. Nataka kuuliza sasa, sahi uko kwa hii matatu, nikwambie you are the proud winner of 10 million Kenya shillings. Utafanya nini?
Can't even handle 1 million, 10 million, God.
Sasa utaendelea kupanda matatu na una 10M?
Ah, I'll die fast. I know I'll buy a car, but I'm telling you, I'll take 1 month, one to absorb the shock, two to plan. 10 million is a huge amount of money.
Because look,
Mi sahii ningekuwa na niko tu kwa budget na work. Sahii naenda tu home na work kwa budget like 2 weeks, ni kaa ni buy keja ya like 3.5 M. Alafu nitembee tu kwa mabeste nikiangalia kitu yenye inafaa ikuwe kwa hiyo nyumba. Yeah, life yangu ita change, sitaishi mbali kabisa, nitaishi karibu, nitakuwa na ndai yangu.
Naweza kaa chini nijipange vizuri, alafu nione kama naweza pata plot mahali kama Kitengela huko, alafu nijenge nyumba za rental na nibuy ndai yangu hivi.
First of all, I'll put up my property ili nijionenge by the time I reach 23, because I'm 22, nikifika 23 nikiwe kaa nisha build up my property, as in vitu kaa nyumba, rental houses, as in maybe kama ndai zangu zinakimbia kwa road and so on.
Hautaenda Kadunda.
Kadunda nendanga once in a while.
Tumepatia mtu 10 million Kenya shillings. Shusha hapa na tunaendelea na mada kwa matatu. Tumeshusha mtu na tukabeba wengine na tunaendelea na mada kwa matatu.
Ni kukaa chini 2 months nifikirie. Kitu ya kwanza ni kwenda kama sehemu za Ruai hivi, na buy kama plot hivi na jenga. Nikishajenga naanza yani kusirentisha yani. Nikisha sirentisha na fikiria nini ingine itafuata. Because najua hapo hiyo buy nikisha tengeneza by one month, najua by nikimaliza month ingine itakuwa imepata mteja.
Money is respect, eh? So wewe unaweza heshimu mtu mwenye hana pesa?
Hakuna. Unajua pesa ni kila kitu na huwezi fanya kitu bila pesa.
Kuna watu wengine wako na pesa lakini anapenda tu kuwa mchafu tu.
Anafaa gosa mtubwa.
Anavaa nguo za mtumba, viatu hata zimeraruka, lakini pesa nazo ako nazo.
Mbona watu wako na hiyo perception wazungu wana pesa? Wana pesa.
Sio wote.
Si ati wote wako na pesa.
Yeah. Hata mmoja akikugonga na gari unastukaga na ameanza kunini, anataka kuhepa. Juu pengine yeye ameandikwa ni driver ni mzungu mwenzake, hawezi jua. Ama amekuja tu kutembelea kazini yake huku Nairobi. Unaona?
Kuna kitu iko kwa mind, tushaiweka kwa mind ati wazungu wote wako na pesa. So unakuta hata kuna mzungu wako lakini bado ako na shida kama wewe, ama hata maybe wewe uko well kuliko yeye.
Ukiwa hapa nichukue maji ya sewage niseme nikumwagilie hiyo maji ya sewage na nikupatie 10,000. Utachukua?
Jo, kuna venye nitachukua.
Lakini kwanza nitafikiria kwanza. First ukiniambia ukichukua kitu lazima kwanza ufikirie. Mbona mtu anakufanyia hivi? Kwa sababu
Mimi siwezi chukua. Ati unimwagia maji ya sewage nichukua za nini? Bado hizo pesa hazitanisaidia. I can't, nitakuwa nimepata ugonjwa, sewage iko na ugonjwa bana. Hiyo pesa hata itatosha Kenya hata. Kenya hata saa siwezi chukua.
na wewe jua.
Sasa hiyo ni opinion ya watu hapa. Now let's get an opinion from the animals. Rabbit, Kaka Sungura.
Wanasemanga money ni power, ndio tunapatanga ugumu ya kuigawa. Kwa hivyo ido huchangia uamuzi. Kuna class tofauti za vile tunaishi na influence mala tunalala vile tutadishi. So kata your coat according to your cloth, yani jikune mala unaweza. In short, do limit mawazo ziwe action. Example, unataka ka fridge na freezer hapo kando, buy tu soda baridi sababu ni mbao. Ungetaka this na mfuko si deep, au ungetaka luxury na una makaching. So do ina influence zile choices si ujenga seti na fight kabisa na beg to differ. Hiyo ni opinion yangu, nimechant kwa speaker yako peleka matatu.
Let me tell you something about Rabbit, eh? Akiwa shule watoto wengine wakisema ati A B C D, yeye alikuwa na rap alphabet yake. After A kuja B, B na kuja C, alafu D, alafu unajua E na F na G. Hiyo ni alphabet yangu, nimeichant kwa exercise book yako, peleka nursery. Rabbit, celebrate you. In terms of a relationship, eh? Kwa some of you who are married ama in a relationship, Mliconsider money kabla you got into that relationship?
I won't consider maybe a lady who has money. I consider a lady who has grown up. That means he is mature.
Hata kaa chali hana do ama chali hana do, I do believe love is blind.
I don't believe in love is blind because marriage, when you get in marriage situation, is an eye opener.
Mzee anaweza mpenda hivyo.
Utakuja regret. Huwezi anza kusema ati I love, ati love is blind, unapenda mtu mwenye hamwezi saidiana naye.
Acha tushushe mtu alafu tuendelee na mada kwa matatu. Clearly money is not an issue to women sababu wamekataa kupanda hii matatu because it's free. Na hatuwezi walipisha sababu tuliwaambia it's free. But we're talking about money today. Eh?
Kaa nakupenda, if she loves you, atakupenda tu. As in, hata akitaka vitu ndogo ndogo, ABCD zenye mademu taka. Mi najua venye naweza nika hustle na nimgetie hata kaa ni kitu. As in, haiwezi nipeleka mbio.
Upatiwe hii kazi ina do poa sana but ina very long working hours, inamaanisha hata ukienda home upati chance ya kuona dem wako ama watoto wako, but ina do fit. Ama job tu ya kawaida kawaida tu 8 to 5, lakini inalipa something small, lakini inakupatia time ya family, ya time ya kujienjoy nini nini. Utachukua kazi gani?
Sema unajiwekea target. Kama unasema unaifanya mwaka moja alafu utakuwa umesave ndio umeanzisha mabusiness zako ndio unaweza kuachana na hiyo job hata utaenda job yako.
So utachukua ya domo.
Yeah, hiyo ndio nitachukua.
For me, I can't take the job that is making me like for me, I say when I get married, I'll have to commit to my family. We have that good relationship. Like if I say I take that job, then I lose that relationship with my family for one year. There's no time I will recover that relationship.
Mimi ningechukua hii kuna ndo poa. Alafu ama siwezi fukuza bibi yako.
Alafu ufukuze bibi. Yeah, wewe
Unajua dem lazima umshughulikie yani.
We invest.
Umtengeneze poa kama wale wengine.
Sasa utamshughulikia saa ngapi?
Yeah.
Hauna time.
Ah, yes, hata kama M-Pesa siko, hata kama una time.
Unamshughulikia kimpesa.
Kimpesa unaambia enda hivi, fanya hivi, nataka hivi, nataka hivi. Anakuwa smart.
Pesa ni God with small g. You know that? It's a God with small g. So many people obey money.
Imaanisha ati ukue like unaendesha Mercedes ndio uko na do. So inafaa to remove to that conception that money does everything. Even us, we can do something when we have the little money we have.
Kama uko na pesa unataka kutumia shortcut ndio uweze kufaulu kwa maisha. Lakini kama tuseme hauna pesa, itabidi tu umetumia ile process yenye inafaa.
In terms of lifestyle, unaona vile unavaa, mahali unaishi, ile simu unatumia, chakula yao ukula, ni pesa inafanya ukae hivyo ama hata ama ni kupenda? Yani ile design ukipata pesa more bado hauta change vile wewe uvaa ile.
Acha kufikiria mambo ya simu. Fikiria mambo ya life yako. Simu anytime inasaidiwa. Inasafanya ni hata simu itakuguza na kubidi hata kibio kuna dosa hizo.
Wewe unakubaliana?
Utajali. Unaona?
Haya, hapana.
Ah, mimi sikubali.
Hii hiyo
Hiyo the moment umepata pesa
Lifestyle ina change immediately.
lifestyle itachange mbaya sana.
lazima itachange tu obvious. Juu sasa unaona, tuseme hata saa hii ulikuwa unafanya job unalipwa 10K. Tomorrow umepata job ingine unalipwa 20K. Tukikuangalia vizuri, kitu ya kwanza tutakuta umenunua phone nyingine. Kitu ya pili, mavazi pia utabadilisha. Hata wengine utabadilisha mahali ulikuwa unakaa.
Hata wewe mwenyewe uta
Kwanza sikiza, lakini kwanza hauwezi enda kuishi mali kabla haujajipanga.
Try to my life is in danger.
Ati nimepata do saa hizi nitoke hapa niende niishi nini? Niishi kama Runda.
So you have money, you can go and buy a house somewhere na uanze kuishi.
Unasikia? Yes, niko nazo, niko nazo, niko nazo, lakini kwanza lazima nifunge break. Unasikia? Lazima kwanza uweke ufunge break.
Azikipotea.
Haiwezi potea, inapotea kivipi? Labda uwawe. Ukiona siku na bibi yako.
Lazima ukuwe disciplined na pesa. Kwanza hiyo ndio wanga inaleta shida. Juu the moment tuseme hata saa hii unaweza tupatia kila mtu hapa 10K. Na after 10 days kuna mtu utapata amemaliza yake.
Hata sio 10 days, within 4 hours amemaliza.
Hata imeisha. Mwingine bado hajamaliza.
Kwanza leo ni Friday. Kufikia asubuhi imeisha.
So inategemea na discipline yako na pesa zako.
Ah, kwa hivyo tu ni 2 hours ikiingia imeisha. Money is not everything. It's the only thing. So please, kaa uko hapo home, eh? Namba yangu iko hapa chini. Send me some money.
We all need money, si ndio? Na mimi by this time change. Takuwa bado ndakuwa kwa hii matatu na bado nda host. But you can still SMS your comments to us. Our SMS number is 8398. Tell us what you think about money and how you perceive of it, how it's changed your life, how you want it to change your life. Kwa our social networks, that's Facebook, Matatu Sema Kitu. You can follow us on Twitter, Matatu Kenya. I was your host, JB. Enjoy your weekend. Friday imeanza, so yeah. Fungua mifuko zote na mabank, go and have a great time. I'll see you on Monday. Take care.